Promover TV, a home of testimonies.
Mungu kwa sababu ametupa neno la ambalo sisi tunapaswa kuliishi, sio kulihubiri. Na kwa sababu ametupa kibali cha kunena ufalme na mambo yake ulimwenguni. Ni jambo la ajabu sana Mungu kutupa hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Manabii wa kale walitamani wahubiri nyakati hizi, walizitamani sana. Ndio maana Biblia wakatamani huku wakionywa na Roho Mtakatifu, malaika nao wakatamani wawepo. Kwa maana yake ni nafasi ya kipekee. Kama malaika wanaitamani, maana yake ni nafasi ya thamani kuliko iliyoko mbinguni. Hujaelewa? Kama wanatamani malaika halafu wanaonywa na Roho Mtakatifu, kama wanatamani, nafasi walionayo haiwatoshi. Okay. Nyakati na majira ya kunyakuliwa kwa kanisa yametimia. Andika hivi. Huku pengine nilikokuwa naenda, ngoja nikuache. Nyakati na majira ya kunyakuliwa kanisa zimetimia. Nyakati na majira ya kunyakuliwa kanisa ulimwenguni zimetimia. Kwa hiyo kadiri dalili zinapotimia, kanisa linaongeza kuasi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana wanajua hivi, kadiri nyakati zinapozidi kusogea, watu wanafikiri ndipo watu wanaongeza kujitakasa. Kumbe kadiri nyakati zinaposogea za kunyakuliwa kanisa, ndipo kanisa linaongeza unajisi kuharibika. Kuna mambo ambalo watu wengi sana yalifichwa, utayaona. Yesu alipokuwa akinifundisha hapa, nilimuuliza mara mbili mara mbili, akaniambia hivi, kanisa lazima liingie kwenye ziki kuu ndio linyakuliwe. Nikamwambia, Bwana nifundishe, haiwezekani. Akasema inawezekana, maana niliyatabiri na yako katika Mathayo 24, ndio utasikia. Akaniambia hivi, unaelewa nini maana ya kusema watu watakula na kunywa kama siku za Nuhu? Nikasema mimi naelewa watu wenye dhambi. Akasema hapana. Akasema ni kanisa. Kwa hiyo angalia, kadiri kanisa, wakati Yesu anapojifunua kwa kila mtu, nakaribia kurudi, nakaribia kurudi. Angalia mkao wa kanisa unapozidi kutokomea, nakaribia kurudi. Angalia kanisa halikai mkao wa kwenda, linakaa mkao wa kupotea.
Hebu tusome kitabu Mathayo sura 24. Yesu alifunua mambo ambayo akayaficha kwenye hiki kitabu. Hapa ndipo kanisa lilipotabiriwa wakati wa kuondolewa ulimwenguni na wakati wa Yesu kurudi. Ule mstari wa kwanza unasema hivi: Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni hayo yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati Yesu anazunguka anahubiri Injili, wanafunzi wake wakati ule hekalu la mfalme Herode, kwa sababu hekalu la mfalme Sulemani lilikuwa limebomolewa na mfalme Nebukadneza. Kwa hiyo wakati Yesu anazaliwa hakukuta hekalu la mfalme Sulemani, alilikuta hekalu la mfalme Herode. Kwa lile hekalu wakati wa nyakati hizo, majengo yaliyokuweko ndani ya hilo hekalu yaliyokuwa yameshikamana. Kwa hiyo wanafunzi wake, jinsi huo mji ulivyokuwa nyakati hizo, kwa hiyo wakamwonyesha Yesu majengo jinsi yalivyo marefu. Tunaenda sawa sawa. Yesu akawajibu akawaambia, haya mnayoyaona, hakuna jiwe litakalosalia, hata haya majengo yatabomolewa. Kwa nini alisema hivi? Alisema wakati ameingia Yerusalemu akasema hivi, Yerusalemu, kama ungejua leo ya kupasayo toba, ungetubu. Kwa sababu kuna nyakati zinakuja. Unaweza ukaelewa baada ya Yesu kuondoka, Israeli ilivamiwa na lile hekalu likabomolewa. Bwana Yesu asifiwe. Aliposema yale maneno, wanafunzi wake walitaka kujua, wakataka kujua dalili za kuja kwake zikoje. Maana yake tunataka kujua dalili ili tukae mkao wa kukusubiri. Kwa Yesu akaulizwa maswali matatu ayajibu kwa wakati mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mstari wa 3 unasema hivi: hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Kwa sababu tulipokuambia angalia ya majengo akasema yatabomolewa. Sasa tuambie lini yatatokea mambo hayo. Halafu swali la pili, lini? Halafu swali la pili, nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Swali la tatu, na ya mwisho wa dunia. Kwa hiyo akaulizwa maswali matatu. Yesu akajibu maswali mawili, moja hakulijibu. Kwa nini? Kwa sababu mwisho wake haujulikani, ila anaujua. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 4 unasema hivi: Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi, akajibu swali la pili, nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitushwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa hiyo ule mwisho hakuutolea maelezo, akasema hivi, lakini ule mwisho mliotaka na mwisho wa dunia ni lini? Akasema hivi, lakini ule mwisho bado. Kwa hiyo hakuutolea maelekezo. Mimi nataka nikae kwenye mstari wa 4 na wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Walipomwambia tuambie yatatukia lini, akasema hivi, Manabii na makristo wa uongo watatokea. Wakati anasema watatokea, alionyesha injili ya ufalme inayohusu ufalme itakuwa imenyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Aliposema manabii watatokea, lengo lake walikuwa wanakuja kufanya nini? Kwa sababu ule mstari wa 5 alisema hivi, mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, kwa hiyo msisitushwe na hayo. Kwa hiyo maana yake mtakaposikia habari za vita msisituke kwamba ndio muda wangu wa kurudi. Utajielewa. Alipoambia mtasikia habari za vita halafu msisitushwe, maana yake tutulie. Kwa hiyo maana yake hii vita sio dalili ya Yesu kurudi. Unanielewa vizuri? Naomba unisikie, ufungue masikio yako ya ndani, maana pengine umezoea kukisoma kinyume hiki kitabu. Kwa nini aliwaambia mtasikia habari za vita halafu msisitushwe, maana hazina budi kutokea? Maana yake vita zitatokea, halafu zitakapotokea, maana yake watu, lile neno litatoweka ulimwenguni. Kwa litakapotoweka, manabii wa uongo watatokea wakiwaambia mimi ni Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Kristo alitabiri kwamba dalili za kurudi kwangu, taifa na taifa litapigana. Lakini nataka nikuonyeshe aliposema taifa na taifa litapigana, kilichokuwa kinatafutwa kitu gani? Kwa sababu ile vita ya mstari wa 5 anasema tusiogope wala tusije tukasitushwa na hiyo, kwamba kwa kuwa tumeona vita mataifa yanapigana, kwa hiyo tusitushwe na hiyo, tukifikiri kwamba hiyo vita ni Yesu anatokea. Maana yake hizo vita zinawaleta makristo wa uongo. Ngoja niseme hivi, vita za dunia zilipiganwa, iliwahi kutokea mara mbili, si ndio? Vita ya kwanza ya dunia na vita ya pili ya dunia. Kwa mataifa mengi yalipigana duniani, sawa sawa. Nani alikuwa anahubiri injili wakati huu? Maana yake hakuwepo mtu. Kila mtu alikimbia kujificha. Tunaenda sawa sawa? Kila mtu alikuwa anatafuta sehemu ya kujificha kuweka uhai wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile vita ilipokoma, maana yake uwe na uhakika mfumo wa ulimwengu na wanadamu uliingia pagumu bila Mungu. Hebu ngoja nitoe mfano huu. Hebu chukua leo Gaza na Israeli, vita inayoendelea, nani anaingia ndani kumtafuta Mungu? Ha? Maana yake kila mtu anatafuta nafasi ya kuponya roho yake. Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo uwe na uhakika hivi, mifumo ya maisha na mwenendo wa kitaifa na watu unajiondoa kwa Mungu, mtu anaanza kufanya anavyoona kujiponya. Tunaenda sawa sawa? Wakati Yesu anasema haya majengo mnayoona yatabomolewa, alikuwa anamaanisha kutainuka vita itakayosababisha majengo kubomolewa. Lakini mtakapoyaona hayo msisitushwe na hayo, maana hayana budi kutokea. Lakini mfumo wa dalili ya mimi kurudi ni mwingine, ijapokuwa unahusiana na vita. Okay. Hebu ngoja tusome ule mstari unaofuata, unaweza ukanielewa.
Ule mstari wa 6 akasema, nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msisitushwe na hayo, maana hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Halafu ule mstari wa 7, angalia, akajibu swali la pili ambalo linahusiana na dalili ya kurudi. Ule mstari wa 7 unasema hivi: kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Sasa unisikilize vizuri. Kwenye mstari wa 4 na wa 5 hakuna uchungu, haupo, ijapokuwa vita itatokea. Unanisikia? Wakati anasema huo ndio mwanzo wa uchungu, anaonyesha kanisa wakati matetemeko na vita na njaa vinaanza kutokea, anaonyesha kanisa bado liko ulimwenguni. Kwa hiyo lazima liingie kwenye uchungu. Tunataka kujua huu uchungu maana yake nini, kwa sababu wakati ananifundisha hapa nilimuuliza, nataka kujua kwa nini unaruhusu uchungu kwa kanisa. Ukisoma ule mstari wa 8 na wa 9, ule wa 9 anasema lakini mwenye kuvumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa hiyo kanisa litapitia uchungu. Nikamuuliza, nataka kujua Bwana, kwa nini vita ya kwanza haileti uchungu? Anasema hivi, huo ndio mwanzo wa uchungu. Kwa hiyo aliposema dalili za kurudi kwangu zitakuwa na maumivu, hazitakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Unanisikia ninachokisema? Nasema hivi, watu leo wako mkao wa kwenda mbinguni, lakini hawajui kwamba wanashirikiana kazi na mwanamke kahaba. Kwa sababu aliponiambia unataka kujua habari za uchungu, kwa sababu lazima kanisa lipite kwenye uchungu ili nilitakase ndipo liondoke. Okay. Ngoja nikupe huu mfano alafu nitarudi hapa. Ufunuo sura ya 14. Ufunuo sura ya 14. Mstari wa kwanza nasema hivi: kisha nikaona natazama, huyo mwanakondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake lililoandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi kuu. Na hiyo sauti niliyoisikia ilikuwa kama sauti ya wapiga vinubi wakivipiga vinubi vyao na kuimba wimbo mpya mbele ya kila kiti cha enzi na mbele ya wale wenye uhai wanne na wale wazee na wale wazee. Wala hakuna mtu awezaye kujifunza wimbo ule ila wale 144,000 walionunuliwa katika nchi. Hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira. Hawa ndio wamfuatao mwanakondoo kila aendako. Hawa wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa mwanakondoo. Sasa nisikilize vizuri. Hawa ndio hawakutiwa unajisi na wanawake, nao ni bikira. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, hawa hawakutiwa unajisi. Neno bikira maana yake ni mtu ambaye hajaingia kwenye mfumo wa kushiriki kwenye ndoa, si ndio? Mme na mke, sawa sawa. Okay. Kwa nini nyinyi mmeolewa? Mimi nataka kujua, kwa sababu Ili unipate, kwa nini Mungu anaruhusu uchungu kanisa lipitie hapa? Kwa sababu hawa ndio ni mabikira. Hawa ndio ni mabikira, hawakutiwa unajisi, nao wamfuata mwana-kondoo kila aendako. Wanamfuata mwana-kondoo kila aendako. Lakini hawa wanaosemwa ni mabinti na vijana, ni wanawake na wanaume, ni mabinti wanaotegemea kuingia kwenye mifumo ya maisha ya kuolewa. Ndiyo maana ukifika muda wanafunga na kuomba, wanataka mme, anataka mke. Sasa Yesu analitafuta kanisa lisilotiwa unajisi. Utanielewa tu baadaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia, kuna hesabu. Kama nyakati za kunyakuliwa kanisa zimetimia, kwa nini Yesu atokee? Unanisikia? Kwa sababu hii hesabu haijatimia mbinguni. Hawa 44,000 wanaotakiwa, wanaopaswa kuwa na mwana kondoo popote alipo, haijatimia hii hesabu. Kwa nini? Kwa sababu wanaotazamiwa waitimize hesabu wameshanajisika, ijapokuwa nyakati za kurudi Yesu zimetimia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sisemi wasiotiwa unajisi na wanawake, sisemi wanaoshiriki tendo nyumbani, sisemi hiyo. Wala mimi simzungumzii mwanamke huyu na mwanaume huyu, mimi simzungumzii. Ninachozungumzia ni kitu kingine. Kama Biblia inasema hivi katika Ufunuo 18, wakati yule malaika anamwambia yule mwanamke kahaba mkuu wa Babeli, anasema umeanguka. Halafu ule mstari wa 4 akaonyesha akisema, angalia, tokeni kwangu, tokeni kwake, enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake. Tunaenda sawa sawa? Okay. Sasa unisikilize. Kwa nini leo mwanaume, kwa sababu si mwanamke ndiye anasababisha unajisi, si ndio? Si Biblia imesema hawa ndio mabikira wasiotiwa unajisi na wanawake, ndiyo bibi harusi ni mabikira wasiotiwa unajisi na wanawake. Kwa hiyo hawa ndio wanachukuliwa kwenda mbinguni. Tunaenda sawa sawa? Okay. Kama tutolee mfano huu, mwanamke kahaba anayejiuza, si ndio? Maana yake si anajiuza kwa mwanaume. Tunaenda sawa sawa? Basi kama Biblia inasema mwanamke kahaba na mwanaume ni kahaba, nirudie, hakuna kahaba kama hayupo anayetaka ukahaba. Nasema hivi, kama leo wanaume wote watasema duniani hivi, hatutaki kununua makahaba, maana yake mwanamke atakuwa safi na mwanaume atakuwa safi, kwa sababu unajisi unatoka kwa mwanamke kwenda kwa mwanaume. Unanisikia?
Usinisikilizie nje, kwa sababu ukinisikilizia nje utanitafasiria nje. Kwa hiyo kama Mungu analitaka kanisa lisilotiwa unajisi na mwanamke, maana yake kama mwanamke aliye kahaba ataacha ukahaba, maana yake unajisi kutoka kwa mwanamke kwenda kwa mwanaume utakoma, si ndio?
Amina.
Na unajisi kutoka kwa mwanaume kwenda kwa mwanamke na utakoma. Kwa sababu Biblia inaposema huyu ndiye bibi harusi, maana yake Biblia inaposema ambao hawakutiwa unajisi na mwanamke, maana yake anayetakiwa kwenda mbinguni ni mwanaume na mwanamke. Sasa mimi nataka kujua huyu mwanamke ambaye hakutiwa unajisi ni yupi? Huyu mwanaume au bikira huyu ambaye hakutiwa unajisi anayezungumzwa, na ni nani mwanamke anayetia unajisi kwa huyu bikira? Kwa sababu kwa mfumo wa kawaida mwanamke na mwanaume wanahitajika mbinguni, sawa sawa. Kwa hiyo kama ni mwanamke anahitajika mbinguni na mwanaume naye anahitajika mbinguni, nataka kumjua mwanamke bikira kati ya haya makundi mawili. Unanisikia ninachokisema? Sasa unisikilize vizuri. Kama umeuelewa mfano huu hapa wa Ufunuo 14, sasa narudi Mathayo. Tunaenda sawa sawa? Angalia, Adamu alipomsikiliza mke wake, Adamu akanajisika na Eva naye akanajisika, wakafukuzwa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alipomsikiliza huyu mtu mmoja, alipomsikiliza, maana yake uliingia unajisi uliouondoa utukufu wa Mungu. Tunaenda sawa sawa?
Amina.
Sasa cheki, wakati Yesu anakaribia kurudi, mifumo ya maisha itawanajisi watu. Kwa nini? Kwa sababu kama mwanaume ameoa, atafanya ampendeze mke wake. Okay, ngoja nitolee mfano huu. Kwa nini hamumpi Mungu sadaka? Ngoja nitolee hiyo. Kwa nini Mungu anapokuja kutaka vitu kwenu mnajiuliza miuliza mioyoni mwenu? Ni kwa sababu ya mifumo ya maisha iliyoingia. Unanisikia? Kwa nini Biblia inasema hivi, kutakuweko njaa? Kwa hiyo kama ni njaa, kama watu wana utere, hawamkumbuki Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mioyo yao imeelemewa na uchoyo na masumbufu ya maisha. Yule mwanamke kahaba aliyezini na wafalme, labda ngoja nikuwekee hivi, kama wafalme wa nchi wa dunia wameshirikiana na mwanamke kahaba kupata vitu kwa huyo kahaba, angalia, hivyo vitu ndivyo vinaleta mifumo ya kiuchumi duniani. Unanisikia? Kwa sababu kama Biblia inasema katika Ufunuo 17, na huyo mwanamke na ufalme wa nchi wamezini naye huyo mwanamke, kwa hiyo wakapata mali kwake. Walipopata mali kwake wakazipeleka wapi? Wakazipeleka kwenye mifumo Ya kiuchumi ya kinchi zao. Kwa hiyo wanapoongoza nchi zao wanaongoza kufuata matakwa na sheria za mwanamke kahaba. Ngoja nirudie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukienda kukopa pesa benki, halafu benki ikakupa kanuni ya kuzitumia zile pesa kwenye mifumo yako ya maisha, nini wewe unakuwa unaendesha maisha yako kufuata sheria ipi? Ni matakwa ya mambo ambayo unataka kuyafanya au ni matakwa ya mifumo ya sheria ya benki iliyokuamuru? Mifumo ya benki, si ndio? Sasa angalia, kama nchi na nchi yoyote duniani inayokopa halafu inapewa masharti kwamba pesa hizi tunakupa zielekeze kwenye miradi fulani, maana yake ile nchi itatumia mifumo ya sheria ya nchi ilikotolea pesa. Tunaenda sawa sawa? Okay. Sasa Biblia inasema hivi, wafalme wa nchi wamezini na mwanamke kahaba. Kwa hiyo walipozini naye, yule mwanamke kahaba hakuwapa mali peke yake, aliwapa na uchafu alionao yule kahaba. Lengo la yule kahaba sio wale wafalme wa nchi. Lengo la yule kahaba ni kanisa lililoko ndani chini ya hao wafalme wa nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unanielewa vizuri? Ngoja nirudie, nasema hivi. Ukisoma ule Ufunuo 13 inasema hivi, na yule joka akampa kiti cha enzi yule mnyama. Ukisoma habari za mnyama katika Danieli, mnyama ametafasirika ni mfalme. Tunaenda sawa sawa? Akampa kiti cha enzi na mamlaka yake, akamkabidhi. Alipomkabidhi, lengo lake yule mfalme ni kusimamia kiti cha enzi cha yule joka. Halafu yule joka kazi yake aje afanye vita na watakatifu kupitia yule mfalme. Hivi unanielewa ninachokisema? Kwa hiyo Biblia inaposema na wafalme wa nchi wamezini na yule mwanamke kahaba, lengo la yule mwanamke kahaba kwa wale wafalme, lengo lake ni kanisa. Ukisoma huku anasema na yule mwanamke kahaba amelewa kwa damu ya watakatifu na manabii na mashahidi wa Mungu. Kwa nini amelewa na hiyo? Kwa nini Biblia haisemi amelewa na damu ya watu wa mataifa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kadiri Yesu anapokaribia kurudi, kanisa liko kwenye mfumo wa maisha ya kikahaba. Okay. Ngoja turudi tena hapa. Danieli sura ya 8 na Mathayo sura ya 24. Sawa sawa. Danieli sura ya 8 ndiyo Mathayo 24. Unanielewa ninachokisema? Danieli sura ya 8 na Mathayo 24 tunaoisoma. Danieli ilitabiri habari za Mathayo 24. Tutaona huko wakati Danieli anaonyeshwa habari za wale watakatifu na jeshi la mbinguni, na ile pembe ilipoinuka ikalikanyagisha jeshi la mbinguni na vitu vyote, na mahali pa patakatifu pake pakaondolewa, na sadaka ya daima nayo ikaondolewa. Halafu yule malaika akamuuliza yule mtu, akamwambia mambo haya yataendelea hata lini? Akaambiwa hivi, mambo haya mpaka yataendelea katika nyakati za miaka 2300.
Ndipo patakapotakaswa, si ndio? Kwa hiyo kama leo wahubiri na watu wote wanajua tangu Yesu kuondoka ni miaka 2000. Sasa ongeza hii tatu halafu igawe kimbingu, utaipata Danieli 8 nitakayokusomea baadaye, wakati malaika anamwambia baada ya miaka 2300 patatakaswa upya. Kwa hiyo unaposubiri kwamba Yesu anarudi, anatafuta kulitakasa kwanza kanisa. Kwa nini? Kwa sababu pamekanyagwa patakatifu na sadaka ya Mungu ya daima imeondolewa. Utaelewa tu baadaye. Kwa hiyo wakati Yesu anajibu swali la mitume kwamba tuambie dalili ya kurudi kwako, akawaambia dalili ya kurudi kwangu ni hii, kutatokea matetemeko. Kama litatokea tetemeko, angalia tetemeko lililotokea mwaka 2004 siku ya tarehe 26 mwezi wa 12, watu wanamalizia Christmas, lililopiga Indonesia na Bangkok na Tel Aviv na wapi kule, ambalo liliua watu maelfu na maelfu. Ilikuwa mwaka 2004, ilikuwa tarehe 26. Sawa sawa. Lile tetemeko unaambiwa pale pale liliua watu 200,000. Biblia inasema, wale wataalamu wanasema hivi, ilitokea mgongano wa miamba chini ya bahari ya Pacific. Sawa sawa. Likatibua tsunami. Wakati huo watalii kutoka nchi za Marekani walikuwa wameenda zile fukwe za Thailand ili kusherehekea na familia zao. Kwa hiyo ilikuwa majira ya saa 1 asubuhi wakati ile tetemeko linatokea kule chini ya bahari, ndipo lilipoinua tsunami. Ile tsunami ilipiga nchi karibia 12. Tunaenda sawa sawa? Wewe kazi tafute tu huko. Lilipiga nchi 12. Sasa angalia zile nchi 12 zilizopigwa, maana yake vyakula na maduka na bidhaa vyote viliondolewa. Tunaenda sawa sawa? Maana yake mfumo wa njaa uliingia, si ndio? Okay. Sasa Yesu aliposema mwanzo wa uchungu ni huu, kutatokea njaa. Maana ya hii njaa na haya matetemeko na hizi vita zinazoendelea duniani, maana yake ni kulifanya kanisa liingie kwenye utakaso. Kwa nini? Kwa sababu lilishajinajisi. Kwa hiyo watu hawawezi kumkumbuka Mungu tena, wanaweza kula, wanaweza kuvaa, wanaweza kuolewa. Kwa hiyo Mungu atakachokifanya itabidi aruhusu uchungu ili watu wasizane, wasioane, wasile. Tunanielewa? Ziki kuu. Angalia, ziki kuu, kanisa litaingia katika mfumo wa nyakati mbili na nusu wakati. Baada ya ule wakati wa nusu kukamilisha ili miaka mitatu na nusu, Yesu atatokea kabla mpinga Kristo hajatawazwa. Kanisa halitashiriki kutawazwa kwa mpinga Kristo, litashiriki mifumo ya mpinga Kristo kuzuia uchumi, kama mtu hana 666. Okay, ngoja tusome. Inasema hivi ule mstari wa 8. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate ziki, nao watawaua. Nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa. Angalia, mambo haya yanaelezwa, si kanisa limeondoka. Anayaongea kanisa bado halijaondoka. Swali langu nililokuwa nang'ang'ana naye ni kujua, Mungu nataka kujua kwa nini wanapitia haya yote. Halafu ule mstari unaofuata unasema hivi, ndipo wengi watakapojikwaa nao watasalitiana na kuchukiana. Halafu katikati anasema na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Sasa kama Sura hii iliandika wakati wa kanisa halipo. Maana yake wa kanisa halipo hawatatokea manabii wengi, atatokea nabii mmoja. Unanielewa? Nasema hivi, wakati wa kanisa kunyakuliwa na mpinga Kristo kutawala, maana yake atatokea nabii ili kuaminisha watu wote. Ndio maana Ufunuo haisemi na manabii wengi wa uongo wakatupwa katika lile ziwa la moto. Inasema hivi, na yule nabii na yule joka wakatupwa. Kwa hiyo ni mmoja atakayejazwa roho ya shetani. Wakati Yesu anasema na manabii wengi wa uongo watatokea, maana yake alichokuwa anatafuta kitu gani? Alichokuwa anatafuta wakati wa Mathayo ya Yohana 3:16, Biblia inaposema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, lengo la kuupenda ulimwengu, alipoachilia lile pendo, alitaka mfumo wa ulimwengu na uendeshaji wake uwe chini ya pendo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulimwengu ulipokataa kukaa katika mfumo wa pendo la Mungu, Mungu akauacha upendo kwa wale wote wanaomwandama. Akasema upendo wangu nimewaachiani, pendaneni ninyi kwa ninyi. Sasa anasema hivi, huo upendo utaondoka. Kama ukiondoka, manabii wataongezeka, nao watadanganya wengi. Sasa nisikilize vizuri. Wakati wa nyakati Yesu anazorudi, manabii wengi wanahubiri injili ya kumtaja Yesu. Unanielewa vizuri? Lakini chake cha kushangaza alichokisema hapa, kadiri wanavyohubiri na kudanganya ndivyo unajisi na uovu unaongezeka. Hivyo umeanza kunipata sasa? Nyakati na majira ya kunyakuliwa kanisa zimetimia, lakini kadiri dalili zinavyosogea kanisa linazidi kunajisika. Kwa hiyo wanaosema tunajiandaa kwenda mbinguni hawajui mbingu zinajiandaa wapokee kitu gani, kwa sababu kabla hawajampokea Yesu lazima wapokee uchungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ule mstari unaofuata, anasema hivi, na manabii wengi wa uongo watatokea, nao watadanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka maasi. Kwa hiyo wa manabii wanapohubiri kudanganya wengi, maasi yanaongezeka, lakini ndani ya yale maasi ndipo ujio wa Yesu na wenyewe unakaribia. Kwa hiyo manabii wanahubiri, hakuna utakaso. Kwa hiyo Yesu alipoachilia manabii wa uongo wadanganye, watu wakadanganywa katika hali na nyakati za utulivu, dunia ikiwa imetulia kwenye uchumi wake, watu wakila na kunywa. Kwa hiyo watu wakawa wanadanganywa, wanaongeza uovu. Kwa hiyo ili sasa atokee aliondoe kanisa, ni lazima auondoe uovu kwa uchungu. Anaposema injili itakayohubiriwa ni kumfanya mtu akawe tensheni kuingia kwenye ziki. Angalia ule mstari unaofuata wa 13, anasema lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Unavumilia nini? Kwa sababu angalia, kama ziki kuu itaingia, mfano niulize waliooa na kuolewa, ziki kuu ikiingia, si ndio? Hamjala siku 7 mfano. Halafu mifumo ya mpinga Kristo nasema hivi, sasa hivi dunia iko kwenye system, huwezi kununua wala kuuza, kwa sababu watu wanafikiri kwamba 666 itakuja baada ya shetani kutawala. 666 hata sasa watu wanayo. Ndio maana sasa hivi kuna nchi hazitumii hizi fedha na vitu vingine. Ndio maana wengine anafika kwenye mlango jicho lake linafungua, mwingine anafika mahali anaweka kiganja mlango unafunguka.
Kila kitu kimeingia kwenye mfumo wa system. Watu wanafikiri kwamba huo mfumo utaingia, lakini cheki kinachokuja kutokea. Kinachokuja kutokea, mfumo wa dunia utaingia wote kwenye system kabla mtawala wa dunia anayekuja kutawala miaka 7 hajatawazwa, ili watu waingie kwenye mfumo mgumu. Hata hajanielewa. Angalia, ilipoingia corona, ngoja nikupe mfano. Ikawa no, hakuna mtu kusafiri asipochanjwa, si ndio? Mnanisikia nachosema? Kwamba ilipoingia corona zilifungwa sheria, hakuna mtu kwenda sokoni kama huna chanjo, si ndio? Hakuna mtu kwenda benki kama hujachanjwa, lazima tukupime. Hakuna mtu kusafiri. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu kuendelea na kazi kama hujachanjwa. Si ilikuwa namna hiyo? Okay. Angalia wote waliokuwa wanasimamia misimamo ya kusema mimi sichanjwi, nini kilitokea kama waliendelea na kazi? Kwa hiyo ile mifumo inapobadilika, watu wote wanaomtegemea Yesu wanaosema mimi siwezi kuchanjwa, hapana, nahisi huu ni mfumo wa mpinga Kristo. Okay. Sasa mifumo ya dunia inakwambia hivi, kama unahisi ni mpinga Kristo, basi na sisi hatukupi kazi bila kuwa na chanjo. Tunaenda sawa sawa. Sasa nini kitakachoanza? Itakayoanza ni ziki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno hili limeachiliwa kwako ili ukae katika mkao wa kukaa upande wa Bwana, kwa sababu kuanzia mwaka huu unaoishi na kuanzia mwaka 2024 mpaka mwaka 2030, waliotabiri dunia inaenda kupita katika mpito mgumu, inaenda kuingia kwenye ziki hii kabla kanisa halijaondoka. Ili nini? Ili Yesu alichekeshe kanisa lipate kutakasika. Kwa hiyo atakachokifanya, ataleta njaa. Alivyosema, mtasikia habari za njaa. Kwa hiyo ataleta njaa. Huo ndio mwanzo wa utungu, watu watakosa chakula. Kama kanisa linatiwa unajisi na mwanamke, maana yake kama watu hawajala siku 7, nani atashiriki mapenzi? Nani atashiriki? Halafu mtu ametoka kulala guest, halafu anasema nataka kujiandaa kwenda mbinguni. Kwa hiyo Yesu alipokuwa akiniambia, akaniambia hivi, ulikuwa hujui maana ya hiki kitabu? Akasema hiki kitabu hakiwazungumzii watu watakaobaki, ndiyo maana huku chini tutapaona. Akasema hivi, basi myapoyaonapo majira ya mavuno na mti kuchipuka matawi yake, mwatambua hali ya mavuno. Basi na ninyi mkesheni. Ule mstari wa 13 unasema, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Ule mstari wa 14, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda katika mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hiyo tena injili ya ufalme itahubiriwa. Aliposema tena, maana yake iliwahi kuhubiriwa. Wakati anawajibu wale mitume kutakuweko matetezi ya vita na makristo uongo, maana yake injili ya ufalme imenyamaza. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo watu wanapoanza kupitia uchungu, tena injili ya ufalme itarudi ili kuwataarifu watu. Haiji ile injili kuwaokoa, inawapa shuhuda ili wakae mkao wa kupokea mfumo mpya wa kidunia unaoingia. Watu wameuliza hivi, sasa kama injili haituokoe unahubiri nini? Usikie.
Kisikie hii Injili ndio itakuokoa, maana ninakoelekea utajua namna ya kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari unaofuata akasema hivi, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na fahamu. Sasa twende Danieli sura ya 8. Danieli sura ya 8. Kwa nini Yesu alihubiri Danieli? Kwa hiyo maana yake nilikuwa nakwambia hivi, maono aliyoyaona Danieli sura ya 8 maana yake yalikuwa ni Mathayo Yesu aliyokuja kuisema, iliyokuwa ikionyesha kanisa litakavyokuwa. Ukisoma ile sura ya 8 mstari wa kwanza anasema, katika mwaka wa 3 wa kumiliki kwake mfalme Belshaza, maono yaliyonitokea mimi na mimi Danieli baada ya hayo yaliyonitokea hapo kwanza, nami nalikuwa naliona katika maono, ilitukia nilipokuwa nalikuwako huko Shushani ngomeni katika wilaya ya Elamu. Nikaona katika maono, nami nalikuwa karibu na mto Ulai. Ndipo nikainua macho yangu nikaona, natazama, mbele ya mto alisimama kondoo mume mwenye pembe mbili, na pembe zile mbili zilikuwa ndefu, lakini ile moja ilikuwa ndefu kuliko ya pili, na ile iliyokuwa ndefu zaidi ilizuka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa turuke tusome mstari wa 15. Sababu hatuwezi kuisoma yote. Utaenda ukaisoma wewe mwenyewe. Mimi nakusomea tu vipengele. Ule mstari wa 15 inasema, ikawa mimi Danieli nilipoona maono hayo, nalitafuta kuyafahamu, na tazama, alisimama mbele yangu mfano wa mwanadamu. Nikasikia sauti ya mwanadamu katikati ya mto huu Ulai iliyoita na kusema, Gabriele, mfahamishe mtu huyu maono haya. Basi alikaribia mahali niliposimama, nami naliogopa. Alipokaribia nikaanguka kifudifudi, lakini aliniambia, fahamu e mwanadamu, kwa maana maono haya ni ya wakati wa mwisho. Basi alipokuwa akisema nami, nalishikwa na usingizi mzito, na uso wangu ukaelekea nchi. Lakini alinigusa akanisimamisha wima, akaniambia, tazama, nitakujulisha haya nitakayokujulisha atakayokuwa wakati wa mwisho wa ghadhabu, maana ni ya wakati wa mwisho ulioamuliwa. Yule kondoo mume uliyemuona mwenye pembe mbili, hizo ndizo falme Umedi na Ujemi. Sasa unisikilize vizuri, hapa ndipo pamefungwa. Wakati Danieli anaambiwa hizo pembe mbili ulizoziona ni ufalme wa Umedi na Ujemi, lakini wakati huo yeye akiwa kwenye ufalme wa Umedi na Ujemi saa ile. Tunaenda sawa sawa. Wakati anaambiwa hivi, haya maono ni ya habari za siku za mwisho. Kwa hiyo akaonyeshwa hivi, kuna nchi itakayotokana na uzao wa ufalme wa Umedi na Ujemi wa nyakati za mwisho watainuka. Bwana Yesu asifiwe. Mbona hamsikii? Yaani mbona mnanishangaa? Yaani mbona hamsikii? Watu wanahoji sasa, mbona hatuelewi anakotupeleka huyu jamaa? Okay. Hebu ngoja tusome huu mstari. Ule mstari wa 26 unasema hivi, na maono ya hizo nyakati za jioni na asubuhi yaliyosemwa ni kweli, lakini wewe yafunike maono hayo, maana ni ya wakati ujao baada ya siku nyingi. Na mimi Danieli Nikazimia, nikaugua siku kadhaa wa kadhaa. Sasa mimi nataka tusome ule mstari wa 23, unasema, na wakati wa mwisho ufalme wao wakosao utakapotimia, mfalme mwenye uso mkali afahamuye mafumbo atasimama, na nguvu zake zitakuwa nyingi mno, lakini si kwa uwezo wake mwenyewe. Naye ataharibu kiasi cha kustajabisha watu na kufanikiwa na kutenda apendavyo, naye atawaangamiza hao walio hodari na watu watakatifu, na kwa mashauri yake atafanikisha hila mkononi mwake, naye atajitukuza nafsi yake moyoni mwake, naye atawaangamiza wengi katika hali yao ya salama, naye atasimama kushindana na aliye mkuu wa wakuu, lakini atavunjika bila kazi ya mikono. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaelewana sasa? Naye atafanikiwa mashauri yake na kufanikiwa kuangamiza watu kwa hali yao ya salama. Okay. Wakati Danieli anafunuliwa haya maneno, sisi tunajua hivi, wakati wa mpinga Kristo si wakati wa salama, si ndio? Ha? Ni wakati wa mtafutano. Wakati Yesu anasema katika kinywa cha Danieli, anamwambia hivi, atainuka mfalme afahamuye mafumbo. Ni nani? Ni Shetani. Nao wasiozijua fumbo za Shetani. Kwa hiyo atainuka mfalme afahamuye mafumbo, naye ataliangusha, atafanikiwa na kuliangusha jeshi la mbinguni na kufanya na kuangusha watakatifu kwa hali zao za salama. Wakati Yesu anasema katika Mathayo 24, na mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama patakatifu pa patakatifu, paliponenwa na Danieli asomaye na fahamu, chukizo lililosimama. Angalia, kama watu wanasema manabii wa uongo wanahubiri uongo na kupanajisi patakatifu, maana yake wanasimama patakatifu pa patakatifu, si ndio? Okay. Kama wamesimama patakatifu pa patakatifu, ni Mungu yupi wanayemwinua eneo la patakatifu pa patakatifu? Naenda sawa sawa. Halafu wale watakatifu wanaowafuata wamekanyagishwa patakatifu pa patakatifu, wao bila kujua. Kwa hiyo watakatifu wamepakanyaga patakatifu pa patakatifu, wameiondoa sadaka ya daima. Haleluya. Unanielewa vizuri ninachokisema? Hamjanielewa. Ngoja nisome hiki kitabu. Danieli 7. Danieli 7. Ule mstari wa 25 unasema hivi, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawazoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mkononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Alafu mstari wa 26, Lakini hukumu itawekwa, nao watamuondolea mamlaka yake, kuipoteza na kuiangamiza hata milele. Na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu watakatifu wake aliye juu. Ufalme wake ni ufalme wa milele, na wote wenye mamlaka watamtumikia na kumtii. Huo ndio mwisho wa mambo wa jambo lile, nami Danieli fikira zangu zilinifadhaisha. Sasa mimi nisome ule mstari wa 25. Ule mstari wa 25 unasema hivi. Wa 23 unasema hivi: akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne duniani, juu ya dunia, utakaokuwa mbali na falme zote. Halafu mstari wa 25 unasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawazoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Naye atalazimu kubadili majira na sheria, na watakatifu wake aliye juu watatiwa mikononi mwake, watazoofishwa kwa nyakati mbili na nusu wakati.
Nisome ipi mtumishi? Nisome hapa.
Danieli 7:20.
Anasema hivi, huyo atamkufuru Mungu mkuu na kuwatesa watakatifu wake. Atajaribu kubadilisha nyakati na sheria zao, na watakatifu watatiwa mikononi mwake kwa muda wa miaka 3.5.
Yes, ndio hiyo, ndio hiyo maliza.
Angalia, miaka mitatu na nusu. Sasa swali langu ni hili: baada ya Yesu kutoka duniani na kanisa linalosubiriwa kwenda, mtakatifu nani atabaki? Maanake wote watakaobaki walishamkataa Yesu, sio watakatifu, si ndio? Kwa sababu hakuna mtu atazimiwaye kuokoka katika ziki kuu, hayupo, hayupo. Mnanisikia? Hayupo anayetazamiwa kuokoka kwenye ziki kuu, hayupo. Mnanielewa sawa sawa? Sasa Danieli anapofunuliwa anasema hivi, huyo mfalme atabadili sheria na majira, halafu atawakamata watakatifu wake aliye juu, naye atawafunga, watatiwa mikononi mwake muda wa miaka 3.5. Yesu anaposema nanyi mtapata ziki, mtachukiwa na mataifa yote kwa sababu ya jina langu, watawasaliti na wengi watajikwaa na kusalitiana. Ndipo ziki kuu anaisema katika Mathayo 24 mstari wa 21, na ziki kubwa itatokea ambayo haijawahi tokea kabla ya kuwekwa ulimwengu, na baada ya hapo haitakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Danieli akaambiwa hivi, mambo haya ni ya siku za mwisho. Atainuka mfalme kwa hila, ajuaye mafumbo, naye atatenda kwa hila, na kwa mkono wake atafanikiwa, na watakatifu wake waliye juu watatiwa mikononi mwake kwa sababu ya lile kosa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia mkao wa kanisa walivyokaa, wakisema tunamsubiri Yesu kwenda mbinguni. Wapi? Kama mwanamke akigombana nyumbani na mume wake, maana yake kama ni mhubiri, yule mwanaume anatiwa unajisi wa mke wake kwa sababu hajaacha matumizi, amekuwa ni mtu wa kutumika tu. Ngoja nikutolee mfano, si ndio? Kama mwanaume atagombana na mke wake, Kwa sababu ya utumishi anaotumika nao. Maana yake huyu mwanamke atatiwa unajisi na mume wake kwa sababu ya jina la Yesu. Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo sasa yule bibi harusi bikira ambaye hakutiwa unajisi wowote na mwanamke amepotea. Nirudie. Kama ndoa leo ni changamoto, si ndio? Maana yake mwanaume ametiwa unajisi na mwanamke ametiwa unajisi, si ndio? Kwa hiyo sasa, kumbe sababu ya kutiwa unajisi kanisa ni mwanamke, na sababu ya mwanamke kulitia unajisi kanisa ni mfumo wa maisha. Okay. Angalia Yesu atakachokifanya ni kuachilia ili kuondoa mfumo wa utaratibu wa maisha anapotaka kutokea, ili watu wakae mkao wa kutakasika. Watu hawajanielewa. Hebu fungua Waebrania 11. Waebrania 11. Waebrania 11 nasema hivi, ule mstari wa 30 wa 36 unasema hivi: wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani, walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi, walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika mlima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Na watu hao wote wakisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Sasa nisikilize, kama kanisa la kwanza lilitafuta ukamilifu, ukamilifu walipotaka kuutafuta kwenye maisha tele yakaondolewa, wakawa watu wa kuzunguka, watu wa kuonewa, watu wa kupigwa, wakapata ziki, lakini hawakuiacha imani. Kwa hiyo walipokuwa wakizunguka, tumaini lake liko kwa Bwana. Hali chakula anasema ni kifo, anatazamia ufufuo ulio bora. Kwa hiyo Yesu alipotokea akasema hivi, kama hawa waliopitia haya, lazima na ndugu zenu watapitia yale yale. Kasomea Ufunuo 6, akasema kama ambavyo walikatwa vichwa wengine, ninyi na wao watapitia yale yale. Akayatabiri Mathayo 24, akasema ziki kuu litalipata kanisa wakati wa unyakuo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walipokuwa wakizunguka walikuwa wahitaji, lakini imani imekaza. Sasa cheki kinachokuja ulimwenguni wakati huu. Kama Yesu anaenda kuitikisa hii dunia na misingi yake, matetemeko yaliyotabiriwa na nyinyi wenyewe mmefunuliwa mlioko hapa na mnaonisikia huko kote duniani na mnaonitazama, kama Mungu amekufunulia kwamba dunia inaenda kupitia wakati mgumu, Tanzania inaenda kupitia wakati mgumu, maana yake ni maandalizi ya Yesu kutokea. Kanisa lazima liingie kwenye uchungu, lazima litiwe kwenye miaka 3.5 ya ziki kuu. Ili lifanyeje? Ili liondolewe unajisi, kwa sababu limejitia unajisi. Kwa hiyo bibi harusi ambaye anatakiwa bikira hayupo. Bibi harusi ni mkali, bibi harusi ana maneno mengi, bibi harusi ni mwongeaji, bibi harusi ni mbishi, bibi harusi hatii. Kwa hiyo Mungu anachoenda kukifanya kwa Yesu akakitabiri. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fikiria, hao watu walikuwa wakizunguka zunguka katika mapango na katika nyika. Nani alikuwa anawaza kwenda kuzimu?
Hamna. Okay. Walipokuwa wakizunguka zunguka katika nyika na mapango, nani alikuwa anamtuhumu mume wake tuletee chakula? Hamna. Kwa hiyo kila mtu walipokuwa wakiona wenzao wamekatwa misumeno na wenyewe wanakimbia kwenye mashimo ya nchi ili kujiokoa nafsi zao. Maana yake nani alikuwa anamwambia tujengee nyumba tukajifiche? Hamna. Walipokuwa wakipokea wanawake wafu wao wala hawakutaka kufarijiwa, nani aliyekuwa anamwambia mwenzie tafuta shule watoto wakasome? Hamna. Maana yake kila mtu alikuwa anakimbia akisema, Bwana niokoe, nikifa hakikisha nakuja mbinguni ili nije niwe kwenye ufufuo, unifufue na mimi. Kwa hiyo mwili wake, nafsi yake na roho yake vyote vilikuwa vinatakasika kwa ziki walioingia. Tunaenda sawa sawa. Yesu naye akaitabiri kwenye kanisa ambalo na yeye yupo, akasema unafikiri mtaenda namna hii? Baba nipe gari hivi. Ikiwa Yesu alisema hivi, na ndugu zenu wakapewa nguo ndefu wastarehe muda mchache, wakaambiwa wangojeni na ndugu zenu watakaouawa vile vile kama ninyi. Kwa lazima hii Mathayo 24 itimie. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati na majira yametimia. Dalili za Yesu kurudi, analitakasa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku ya Sabato. Sheria inasema hakuna mtu kutoka. Ni Luka 12 mstari ule wa 14. Akawaambia mtu, wewe ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? Mstari wa 15, wa 16, wa 15 nasema, akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Halafu ule mstari wa 16 akasema, akawaambia methali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana, akaanza kuwaza moyoni mwake. Angalia alivyokuwa anawaza. Kwa hiyo moyoni mwake hakuwaza Mungu. Katika wingi wa shamba kuiva, hakuwaza Mungu. Kwa hiyo moyo wake ulielemewa na choyo. Kwa hiyo ule moyo wake ulipoelemewa na choyo, akajiondoa kwa Mungu, akawa anawaza nifanyeje ili niweze kuweka vitu vyangu. Kwa hiyo Mungu usiku ule ule akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo wanaitaka roho yako. Kwa hiyo kama leo watu hawamtafuti Mungu, wanamtafuta Mungu kwa sababu hawape vitu, maana ile mioyo yao imejiondoa kwa Mungu. Sisemi msitafute mali, ninachoonyesha kipaumbele kimeondolewa. Kwa hiyo watu wanawaza kula na kunywa, watu wanawaza kujenga na kuoa na kuolewa. Ndio Yesu akasema katika Mathayo, angalieni siku hiyo isije ikawaijilia ghafla, ikawa kama nyakati za Nuhu. Aliposema namna hiyo, kuanzia huku juu ameanza kueleza kitakachotokea ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mstari wa 21 unavyosema kwenye Mathayo hiyo hiyo kusomea. Ule mstari wa 21 anasema hivi, mstari wa 15, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na fahamu, ndipo walio katika Uyahudi wakimbilie mlimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuwapo ziki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Na kama siku hizo zisingalifupizwa, asingaliokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Angalia anavyosema, ziki kuu itawapata watu wake, ziki kubwa itakuja ulimwenguni. Kwa hiyo wateule watakuwepo. Kwa hiyo anaposema angalieni siku ya kukimbia kwenu, rudi Ebrania 11 tuliyosoma. Watu hao walikuwa wanakimbia wakati upi? Wakati wanajificha. Kama walikuwa wanafuatiwa na upanga, hakuna aliyesema narudia nguo yangu kwa sababu nimekimbia na kasketi kamoja tu, jamani, sasa nitajificha. Akasema hivi, nenda vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema kama siku hizo zisingalifupizwa, hakuna yeyote angaliokoka. Watu wangefika mahali wakasema, jamani, kama ni kuvumilia nimevumilia, kama ni kulala njaa nimelala, ni heri nikabebe 666 nipate kula. Ndio zikafupishwa, zikaonekana itadumu kwenye ziki miaka 3.5, halafu ile nusu ndiyo atatawala mpinga Kristo zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Unasemaje sasa? Halafu tutaenda mbingu ipi wakati huu? Hebu jicheki ndani yako, umekaa mkao upi? Kama wakati huu Mungu anakuja kuruhusu haya mambo, kama hii ziki tutaingia sisi watakatifu, ni mkao upi umekaa? Vitu gani unavyovitegemea moyoni mwako ili vitakaporuhusiwa mambo haya, Roho Mtakatifu awe upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ule mstari unaofuata unasema hivi, ule mstari wa 23, wakati huo mtu atawaambia, tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki, kwa maana watatokea makristo wa uongo. Maana yake watakuja tena katika nyakati hizo hizo za ziki kuu, ili kuwataharakisha sasa wateule, wakionyesha kwamba kwa sababu Yesu alitabiri hizi ziki, alionyesha kabisa kwamba Yesu atatokea kwenye ziki. Kwa hiyo watatangulia kabla Yesu hajatokea. Wakati huo Wakristo wanatafuta msaada, Yesu atuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Akasema wakati huo mtu akiwaambia tazama Kristo yuko hapa au kule, msisadiki, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Yaani anaeleza habari za uchungu huu, kanisa lipo ulimwenguni. Usijifariji kwamba unamsubiri Yesu kwa sababu leo umeenda kanisani unaenda. Omba ulale katika Bwana isikukute. Halafu mstari unaofuata wa 25 unasema hivi, tazama nimekwisha kuwaonya mbele, basi mkiambiwa yuko jangwani msitoke, yumo nyumbani msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokeavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa popote ulipomzoga ndipo watu watakakokusanyika tai. Mstari wa 29, lakini mara baada ya ziki ya siku zile jua litatiwa giza. Ndipo sasa, maana baada ya ziki ile, angalia, unitazame huku, usikilize huku, tazame kwenye macho hapa. Maana baada ya ziki ile jua litatiwa giza. Kwa nini litatiwa giza? Kwa sababu Kristo atakuwa amenyakua kanisa lake ambao wamejitakasa kupitia mfumo huu. Sasa Utawala utakaokuja, hakutakuweko mvua, hakutakuweko chochote. Anasema baada ya siku zile, baada ya ziki zile, siku za siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na ishara yake mwana wa Adamu itaanguka mbinguni. Ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu, mataifa yote wataomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi, naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Basi kwa mtini jifunzeni. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 36 unasema hivi, ule mstari wa 33 unasema, nanyi kadhalika myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Nanyi, okay, sasa hivi tunasema hivi, Yesu yu karibu kurudi, yuko mlangoni. Mtakapoyaona haya, tambueni sasa yuko mlangoni. Hata simama mlangoni kwako, kama unakula na kunywa, kazi yako haiendi. Utajielewa. Hawezi kusimama mlangoni kwako kwa sababu unawaza tu. Angalia, jana hapa sisi na mchungaji tumepambana kwamba neno aliloliamuru Mungu liende ulimwenguni, lakini kila mtu aliyetafutwa moyoni mwake kulikataa. Shetani akaja kwenye masikio ya ndani akauliza, ukitoa hii fedha, Krismasi ni kesho kutwa, unakula nini? Yesu akasema hamna shida. Kwa hiyo akatiwa unajisi huyo mtakatifu kwa jinsi hiyo. Kwa Yesu akasema sasa moyoni mwake, kwa kuwa watu hawa wamekataa kuvitoa vitu hivi, watavikimbia, kwa sababu ziki kuu itaingia. Aliyoko mashambani asirudi, abaki huko huko. Maana kama ndani umeacha milioni 10, ziache, baki shambani, maana ukirudi nyumbani utakachokikuta sio mimi, ni Yesu alisema. Sasa kwa nini usimpe Mungu sasa hivi? Juzi wakati ananifundisha nilitetemeka, akaniambia hivi, wewe, nisikia tu sauti inaniambia, wewe mwanadamu, nyakati hizo utaziingia wewe na kizazi chako. Unanisikia? Angalia anavyosema ule mstari wa 34. Amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata yote yatakapotimia. Maana yake yote aliyoyatabiri hapa, kizazi hiki hakitapita mpaka haya mambo yatimizwe. Maana yake mimi na wewe na kizazi chetu lazima yanatimizwa kwenye kizazi chetu. Umejipangaje kustahimili hii hali? Bwana Yesu asifiwe. Sijui. Ule mstari wa 36 akatoa jibu aliposema msisadiki, mtu akiwaambia msisadiki, mkiambiwa yuko jangwani msisadiki. Ule mstari wa 36 akautolea jawabu akasema hivi, walakini habari za siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walioko mbinguni wala mwana, ila Baba pekee. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, akatolea majawabu akasema hivi, maana siku ya saa ile, maana yake siku hiyo watu watakuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa. Baba nipe mke ili nioe, ambapo nyakati za kunyakuliwa zimetimia. Na mimi Kwambia usitake mke, lakini hakikisha unapomtaka utunze ubikira. Ninaposema ubikira simaanishi mwili wako, namaanisha nafsi na roho yako, kwa sababu hivyo vitu ndivyo vinavyonajisika. Bwana Yesu asifiwe. Akasema wingi wa uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Kwa hiyo kama upendo wa Mungu umeondoka kwa watu, wameondoka kumpenda Mungu. Ndivyo Biblia inavyosema. Ngoja tumalizie hapa. Marko 12. Marko 12. Marko 12. Nitakaporudi nitakuja nikuonyeshe kanisa na mwanamke kahaba wanavyoshirikiana na jinsi mwanamke kahaba alivyolitia unajisi kanisa. Marko 12 ule mstari wa 28. Na mmoja wapo waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza katika amri zote ipi iliyo ya kwanza? Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, naye mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Neno mpende Bwana Mungu wako, angalia ya pili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo ya kwanza hakuiweka ya pili, ya pili akaiweka kuwa ya kwanza. Akasema hivi, kama mwanadamu atampenda Bwana Mungu wake kwa moyo wake wote, maana yake atajiondoa kwenye mifumo ya kunajisika katika ulimwengu wa sasa. Kwa hiyo maana yake Roho Mtakatifu atakuwa anatembea naye na kumuonyesha kila mahali ambapo shetani anakuwa anamsukuma kwamba eneo hilo unataka kunajisika, usiingie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mahali ambapo Roho Mtakatifu anamuongoza mtu, anakuwa anamuonyesha, angalia, usiingie huo mlango. Kama ndani ya nyumba yake mke na mume kumeingia shida, kama Roho Mtakatifu yuko ndani yake atamwambia, angalia, usije ukaingia mlango ukanajisika. Kwa hiyo kama watu kutaondoka kumpenda Mungu, Roho Mtakatifu atanyamaza na kuondoka kwenye mioyo ya watu. Kwa hiyo kitakachokuja, watu wataingia kwenye mifumo ya dunia ya kutaka vitu na maisha. Kwa hiyo watamtafuta Mungu kwa kutafuta vitu kwake. Naye akasema wingi wa vitu hauna uzima wa mtu ndani yake. Ikiwa kanisa liko biza namna hii, ikiwa watu wa mataifa wako biza namna hii, hakuna afikiraye Mungu, hakuna anayewaza kipi kinachokuja. Kama kanisa halijui ishara hizi, kama watu wanajua tu kwamba Yesu anarudi, anarudi tunaenda mbinguni, hawajui kama kanisa linaenda kupita kwenye mpito huu, maana yake linapaswa kujitengeneza upya. Kama linapaswa kujitengeneza upya, maana yake halijawahi kuokoka. Unanisikia nachokisema wewe unanitazama? Nasema hivi, kama hii hali haiko kwako na ukayatafasiri maandiko haya kwa akili, kwa sababu watu wametafasiri maandiko haya kwa akili, wakisema ziki kuu ni ya mpinga Kristo, ambapo Biblia imetangulia kusema, manabii wa kale wakafunuliwa, Danieli akaambiwa lazima watakatifu watatiwa mikononi mwake na yule mtu ajuaye mafumbo, watatiwa mikononi mwake kwa nyakati mbili na nusu wakati, maana yake miaka 3 wakitumikishwa. Baada ya miaka 2300 huyu malaika alimuuliza Bwana.
Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tusome hilo andiko tumalize tuombe. Danieli sura ile ya 8. Danieli sura ile ya 8 ule mstari, Danieli sura ile ya 8 ule mstari wa 10 inasema hivi: nayo ikakuwa kiasi cha kulifikiria jeshi la mbinguni. Jeshi la mbinguni maana yake ni wewe. Ikaangusha chini baadhi ya jeshi lile, na nyota zikaanguka. Mstari wa 11, naam, ikajitukuza hata juu yake aliye mkuu wa jeshi hilo, ikamwondolea sadaka ya kuteketezwa ya daima, na mahali pa patakatifu pake pakaangushwa chini, na jeshi likatolewa kwake pamoja na sadaka ya kuteketezwa. Maana yake patakatifu pake pakaangushwa chini, ndio wakati huu, na jeshi lake Mungu watakatifu wake wakaondolewa kwa Mungu. Angalia leo wanavyomwandama shetani bila kujua, likaondolewa kwake. Halafu ule mstari unaofuata unasema hivi, ikaondolewa kwake akaiangusha, ule mstari wa 12, na jeshi likatolewa kwake pamoja na sadaka ya kuteketezwa ya daima kwa sababu ya makosa, nayo ikaiangusha kweli, maana yake ni Injili, hata chini, ikatenda ilivyopenda na kufanikiwa. Mstari wa 13, ndipo nikasikia mtakatifu mmoja akinena na mtakatifu mwingine akimuuliza huyo aliyenena haya maono katika habari ya sadaka ya kuteketezwa na ya daima, na lile kosa litafanyika ukiwa yataendelea hata lini kukanyagisha patakatifu na jeshi? Akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patatakaswa. Sasa niambie, angalia, kama tunasema tangu Yesu kuondoka ni miaka 2000, si ndio? Imepita. Angalia sasa 2000 ongeza hii tatu, leo tuko 2020 na ngapi? Sasa ukijumlisha jumlisha kibingu, usijumlishe kisiolojia. Ukijumlisha kisiolojia watakwambia ni mwaka 2000, miaka 2023, ambapo kibibilia pametajwa hapa baada ya uchafu huu kuendelea, ambalo jambo hili ndio Yesu akalinena katika Danieli ile Mathayo 24, akasema mtakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli, hapa limesimama patakatifu. Patakatifu wapi? Angalia, kila mhubiri leo anainuka, anaenda kuzimu, analeta unajisi patakatifu, linasimama chukizo. Kwa baada ya miaka 2300 patatengenezwa na kutakaswa upya. Panatakaswaje? Lazima lipite wapi? Watatiwa mikononi mwake majira ya nyakati mbili na nusu wakati. Ni sijui watu kama wanaelewa haya mambo. Sijui kanisa limekaa mkao upi. Kama Yesu alisema hatutapita, maana yake hakuna kizazi kitakachoondolewa mpaka yatimizwe. Maana ya kusema kizazi hiki hakitapita, maana yake kanisa halitaondolewa mpaka maneno yake yatimie. Kwa hiyo kama kanisa linatazamiwa kuingia kwenye ziki, Huku mwisho tutakuja tukasome siku nyingine. Anasema hivi, heri wafu wafao katika Bwana. Heri wafu wafao katika Bwana. Sasa heri wafu wafao katika Bwana. Angalia akili, uwezo, akili yako na nguvu yako na mali zako uliwekeza wapi? Ili Roho Mtakatifu awe ndani ya watu. Hata kama nyakati za ziki hazijaingia mtu huyu, Bwana akamvuna kabla ya nyakati hizo, maana yake hazitampata. Atakufa, atalala katika Bwana, anasubiri ufufuo wa unyakuo. Lakini kama mimi na wewe tutaingia hii hali, hatujui kama wengi watastahimili. Juzi nilipokuwa nimelala usiku, nikaambiwa hivi, tazama. Nikatazama, nikaona bahari. Halafu nikaona mtu akanishika mkono wa kulia, akaniambia twende. Akanipeleka mpaka ufukweni mwa bahari. Akasema tazama chini ya bahari kuna nini? Nilipotazama niliona miamba. Ile miamba ilipishana. Ilipopishana ile miamba, juu liliinuka wimbi kubwa sana, lilifunika miji yote iliyokuwa imezunguka hiyo bahari. Sikuambiwa ni nchi gani, lakini niliona. Ijapokuwa nilijiona niko katika nchi ya Tanzania, lakini mimi sikuambiwa ni Tanzania, ila ilifunika, kila kitu kilifunikwa. Nikamuuliza yule malaika, nikamuuliza maana yake nini? Akasema kuanzia mwaka huu uliomo, huu unaoisha, ujao, mpaka muda uliotabiriwa, linaenda kutokea tetemeko ambalo halijawahi tokea tangu ulimwengu kuwepo. Kingo za bahari. Akasema hivi, nimeiamuru mipaka ya bahari iasi maji, iasi amri yangu. Anasema akaziamuru mipaka ya bahari, akaiamuru bahari isiasi amri yake. Hata kama Mungu aliamuru bahari isiasi amri yake, kwa kuwa watakatifu wamekataa kukaa mkao anaotaka yeye, ataiamuru bahari iasi amri yake, ili maji yavuke mipaka yawafunike, ili habari hizi neno lake litimie. Watu wanielewe maana ya kuasi. Mfalme Farao aliamuliwa aasi amri ya Mungu ili awe mkaidi, ili Mungu aonyeshe nguvu zake. Si ndivyo Biblia inavyosema? Akasema nitatia moyo mgumu kwa Farao. Lengo nini? Maana yake aasi amri yangu. Kwa hiyo kama aliweza kutia moyo mgumu, basi ataiambia bahari, wanadamu wamekataa kunijilia katika wakati wa amani na furaha, wa kila na kunywa. Yes. Akaniambia angalia kitakachotokea. Niliona nchi nyingi sana zilipigwa. Sasa nilipotoka kwenye ama, akaniambia fungua simu yako. Nikafungua. Unajua Mungu ananijiliaga kimaajabu aje. Yaani anaweza akashangaa, anakuambia fungua simu. Yaani kama mnaongea na mtu. Kuna wakati mmoja aliniambia fungua simu, halafu tafuta mtandao ulioandikwa Millard Ayo. Nikasema, nilijikuta nasema, hey, Yesu naye anamjua mpaka Millard, ambapo huyo Yesu ndo kamuumba. Hey, nikaingia kwenye mtandao. Akasema, yaani nikatafuta sasa hapa naingiaje sana? Nikasema tu bonyeza hapa, nikabonyeza. Nilipobonyeza nikaambiwa sikiliza. Niliposikiliza nikakutana na taarifa, watafiti wa dunia, wanasayansi wanasema hivi, dunia ijiandae Kuna tetemeko linaenda kutokea duniani, halijawahi kutokea, litaleta uharibifu mkubwa. Akasema, unakumbuka nilichokuonyesha jana? Nilitetemeka. Akasema sasa isome Mathayo, mtasikia habari za vita na matetemeko na njaa. Huo ndio mwanzo wa utungu. Narudi, narudi kutoka mbali, sasa unikaribishe. Tusimame sasa narudi leo, narudi. Imba kwa sauti. Kutoka mbali. Angalia maili ulizopo unapoimba. Karibishe narudi leo, narudi kutoka mbali, sasa unikaribishe Bwana narudi. Hebu jiangalie mkiwango na mtembeo wa maisha na urafiki wa wewe na Roho Mtakatifu uko kiasi gani? Kama watu wa nchi hii wanaishi kiholela holela na kanisa kuenenda kiholela holela, tutaweza kusimama kwenye huu uchungu? Kama Mungu ataweka hii adha duniani na ulimwengu mzima ukaingia hapa, kama tutatiwa chini ya sheria ya yule ajuaye mafumbo, tukatiwa kwenye ziki kuu, sisi na wana wetu na mali zetu zitakuwa kwa nani? Mungu. Watu hawa, tazama injili inavyohubiriwa ulimwenguni, lakini uovu unaongezeka juu ya ulimwengu, wala hayupo akuhofuye. Ulisema kwamba manabii wanapotabiri na kuwatabiria watu na kudanganya watu, ndipo uovu unazidi kuongezeka. He Mungu, wape kuwafunulia. Shetani amefunga akili za watu ili wasijue majira haya. Amewafunga wasiyajue na maandiko. Amewafunga fikra zao, neno la uzima lisifunuliwe kwenye mioyo. E Bwana, ikiwa umetujulisha habari hizi kwamba kumbe hii Mathayo ulikuwa unaizungumza habari za maandalizi ya wewe kutokea na jinsi kanisa mkao wake lilivyokaa, ndiyo maana e Bwana haujatokea mpaka sasa, kwa sababu hesabu ya wateule wale 44,000 haijatimia mbinguni. E Bwana Yesu, ninaomba Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu washuhudie watu ndani ya mioyo yao kokote wanakonisikia kuanzia hapa. E Bwana, nina maana hii ndiyo injili uliyowaita, hii ndiyo injili uliyowatuma kweli. E Bwana, tazama wanayoyafanya, tazama wanayoyaenenda, tazama wanayoyaishi. E Bwana, ni kweli kabisa Yesu, haya ndiyo maisha uliyokufa msalabani kweli. Haya ndiyo maisha ya watumishi wanaoyaishi. Kwa nini wameuacha ukweli? Wamempa nafasi mwanamke kahaba, kanisa limenajisika, aliyebikira ametoweka. E Bwana Yesu, tunakuomba Mambo haya hayupo atakayestahimili. Bwana Yesu, tunaomba uwe upande wetu, uwe upande wetu. Nani atastahimili ziki kubwa namna hii? Nani atastahimili mabadiliko ya sheria? Huyo mfalme aliyesema ataazima kubadilisha sheria na majira, nani atastahimili? Bwana, tazama watu wa Mungu wamegeuka mioyo, mioyo ya wanadamu wamekuwa choyo. Hakuna wazae juu ya ufalme. Injili ya kweli imepotea. Yule joka amefanikiwa, amelitenda jeuri kanisa, amewatia nguvuni watumishi wako, vinywa vyao vya kuinena kweli yako imebadilika ndani yao. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ninaomba, ninaomba e Bwana, juu ya taifa hili, juu ya taifa hili, geuza mioyo ya vijana, geuza mioyo ya wamama, geuza nia yao, safisha akili zao, zimetiwa giza, hawapate kuona tena, nuru yao imepotea. E Bwana, tazama kanisa limeingia kwenye adhabu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninaomba, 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 jiombe nafsi yako, hautaweza kustahimili kama Bwana atatutia mikononi mwa mtesaji, hayupo atakayestahimili.
Heri shetani. Hebu omboleza, omboleza kwa ajili ya kanisa,
Bwana tusamehe.
omboleza kwa ajili ya kanisa la Mungu duniani. Angalia kanisa la Mungu limepotea. Angalia kanisa la Mungu limepotea. Angalia bikira hayupo sasa. Angalia bikira hayupo sasa, maana nafasi ya kumtafuta Mungu haipo tena. Angalia, angalia, ni heri leo usikie sauti ya Bwana Mungu wako. Leo Mungu anaitafuta, anatafuta nafsi yako leo, ili upate kugeuka tena, ili Mungu akurejeshe kwenye nafasi yako uliyoipoteza siku ile, uliyoipoteza. Maana angalia, Bwana anawatafuta watu wake, anawatafuta watakatifu wake, wale waliojikana, wale waliojikana ambao wako tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Ni heri leo ugeuka mwanadamu, ni heri leo uisikie sauti ya Mungu, maana ni saa ya uharibifu imekusudiwa, ni saa ya uharibifu imekusudiwa. Ni heri ugeuke, maana angalia unayotumaini yote yatatoweshwa, hayatasimama tena, wala hutayasikia tena, wala hutayaona tena. Ona ni maombolezo, ona ni maombolezo, maana yaliyokusudiwa yako na kutimia. Maangamivu yamekusudiwa, maangamivu yamekusudiwa, maana ndiyo majira yaliyoamuliwa, ndiyo majira yaliyoamuliwa. Ewe mwanadamu unaisikia sauti ya Mungu leo, ni heri ugeuke utafute msalaba, ni heri ugeuke utafute msalaba tena, tafuta msalaba tena, maana ni saa ya maombolezo, ni saa ya maombolezo. Angalia wachungaji wamejisahau kazi waliotumwa, angalia mitume na manabii wameiacha kazi, wameacha kusudi la Mungu waliotumwa. Ona ni saa ya kuomboleza kwa ajili ya kanisa. Wafundishe, wafundishe kanisa wapate kujua nyakati walisomo sasa, wapate kujua nyakati walisomo, maana mwanzo wa utungu umekusudiwa, na ni lazima kanisa lipitie katika utungu, ni lazima kanisa lipitie katika mateso ili Bwana atokee. Ni lazima nyakati mbili na nusu wakati lazima vitokee. Imekusudiwa miaka 3.5 kanisa lipita kwenye mateso ili lipate kutakaswa. Maana angalia, kanisa limejinajisi, limemwacha yeye aliyefia msalabani. Wamesimamisha chukizo la uharibifu madhabahuni patakatifu pa patakatifu. Kweli ya Mungu imeondolewa, kweli ya Mungu hakuna anayeweza kunena. Tazama, saa inakuja ambako utatafuta neema wala hautaiona tena. Hiyo neema itatoweshwa. Hivyo unavyovitumainia vyote utaviacha. Si saa ya kutumainia mali, ni saa ya kuutafuta uso wa Mungu, ni saa ya kuutafuta uso wa Mungu. Hebu geuka mwanadamu, hebu geuka Mama, hebu geuka baba, wewe kiongozi wa taifa unayesikia sauti ya Mungu, ni heri ugeuke utafute uso wa Mungu, ni heri ugeuke utafute uso wa Mungu, maana mabaya yamekusudiwa. Ambatana nasi, omboleza kwa ajili ya kanisa ulimwenguni kote, maana angalia yanayotokea Israeli, angalia yanayotokea Gaza. Ni nani awezaye kulia sasa? Ni nani awezaye kuliangalia? Kuzimu inameza watu, kuzimu inameza watu. Mwanzo wa utungu umeanza. Hebu angalia, geuka sasa mwanadamu, chukua nafasi, chukua nafasi. Enyi wachungaji, hebu ombolezeni, omboleza kwa ajili ya kanisa la Mungu. Kazi ya watuma Mungu kurejesha kanisa sasa. Mbona umeiacha? Mbona umeiacha kazi ya Mungu? Oh, hebu omboleza sasa, omboleza kwa ajili ya kanisa, omboleza kwa ajili ya kanisa.
Rikosiko ramanako rikowosi rekesi rimoni rasiki rika risipo rikobo ramana risiki riko risa rimana riko risika riko risi.
Yale yaliyokusudiwa, yale yaliyoamuliwa kutokea, yanakwenda kutokea, yanakwenda kutokea, yanakwenda kutokea, yanakwenda kutokea. Oh,
Bwana turehemu, rudisha akili za watu, zimeibiwa, zimeibiwa, zimeibiwa.
omboleza. Baba, kumbuka rehema yako. Baba, kumbuka rehema kwa juu ya taifa la Tanzania.
Hakuna fahamu, hakuna fahamu. Hofu imetoweka, hofu ya Mungu imetoweka, taifa limeingia pabaya, ulimwengu umeingia pabaya.
Kumbuka rehema juu ya kanisa la Tanzania. Kumbuka mitume na manabii wa Tanzania. Kumbuka rehema yako juu ya wachungaji.
Vijana ya Bwana wamekuacha.
Kumbuka Bwana, kumbuka.
Ninakuomba Yesu, kanisa limenajisika, bikira ameondolewa, agano wamelivunja, agano lako e Bwana limevunjika tena.
Kumbuka Mungu wa miungu. Usinyamaze.
Ulimwengu haupo chini ya upendo, na walioacha upendo wamewacha Bwana. Tazama usaliti huu, kanisa linasalitiana, wanachukiana wao kwa wao. E Bwana Yesu, turehemu e Bwana, turehemu e Bwana, turehemu e Bwana, turehemu e Bwana, turehemu e Bwana. Roho Mtakatifu ameachwa, Roho Mtakatifu ameachwa, kila mtu anajiongoza akili yake. Mioyo ya watu imebadilika, wamekuwa wanafiki, wamekuwa wakaidi. E Bwana tusaidie, tusaidie Bwana, tusaidie, tusaidie, tusaidie. Shetani amefukia watu chini, shetani amefukia watu kwenye mashimo, taifa limefukiwa kwenye mashimo, watu wote, hakuna mwenye hofu, wanatetemeka asikia neno lako. E Bwana tusaidie, hayupo atakayesimama, mabaya yamekusudiwa, wala kizazi hiki Bwana hakitayakwepa. Wasaidie wateule wako, wasaidie wateule wako, wasaidie wateule wako Bwana, tusaidie, injili ipate kwenda iwafikie wengi, tupe ujasiri, tupe neema ya Bwana kuyanena uliyokusudia, ili kuambia watu yajayo uliyoyatabiri saa yake imefika na yameamuliwa, maana patakatifu pako pamenajisika.
Rama Sabaoth, Eroi Shatai, Eroi Shatai, Rama
Sadaka ya daima, mioyo ya watu kama sadaka imeondolewa katika madhabahu yako, wala hayupo tena akupaye vitu vyake vya mwili. E Mungu, katika jina la Yesu
Koria Masandara Makuria Mayandoro Mosiria.
nakushukuru Mungu, nakushukuru Yesu, nakushukuru Bwana, nakushukuru Bwana, ninakushukuru Yesu kutupa nafasi, kutupa kipande hiki. Bwana Yesu, ninakuomba Bwana, usinihesabie hatia kama mahali ambapo sijapafikia Bwana ulikusudia nifike ili wengi wasikie, lakini kwa neema ninaomba tena kibali kwako nipate kurejea tena kuyasema yale ambayo ewe Roho Mtakatifu umeyakusudia kuyaleta ulimwenguni kwa ajili ya ulimwengu huu na kanisa lake lililoko, kwa ajili ya Kristo Yesu, ukayafunue ndani yetu, ukayafunue tena Bwana, na mafumbo na siri za Mungu zikapate kujulikana, maana hukumu ya kweli imekwisha kufunuliwa, hukumu ya kweli na haki imedhihirishwa Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa sababu umekusudia makubwa. Ninakushukuru hata hawa wanaonitazama kwenye hii mitandao ya kijamii, Ulimwenguni kote Bwana wasaidie, maana wako watu wako wana kiu, wana shauku, wanataka kujua ile kweli ipate kuwaweka huru. Bwana Yesu, ninakuomba neema na Roho ikawafunike, ikawafunike, iwafunulie siri na kuwafundisha, na magonjwa yaliyowekezwa kwa sababu ya kosa, Mungu yakaondolewe katika jina la Yesu Kristo. Nakushukuru Mungu kwa sababu umetusaidia na wale ambao wamesimamia kazi hii. Bwana Yesu, asante, neema yako ikawe juu yao katika jina la Yesu Kristo. Amen.